Wananchi wametakiwa kupanda miti ili kuepukana na majanga mbalimbali yanayoweza kuepukika pamoja na kuzingatia taratibu za ujenzi ili kukabiliana na majanga hayo. Akizungumza na EATV, kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoani Rukwa amewasihi wanakijiji hao kupanda miti karibu na nyumba zao, huku wananchi hao wakikiri kuwepo kwa uzembe kwa baadhi ya wakazi wa eneo hilo.
Mkoa wetu wa Rukwa tumekuwa na matukio haya ya nyumba kuezuliwa na upepo. Changamoto kubwa kwamba vijiji hivi viwili, kwanza wananchi wa pale na wakazi wa pale hawana utamaduni wa kupanda miti. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kuwasihi wananchi wetu wa vijiji hivyo kwa maana ya Chala, Mirundikwa, ila lakini pia na mkoa wetu mzima wa Rukwa tuwe sasa na utamaduni wa kupanda miti jirani na nyumba zetu.
Hata kama wanaweza wakasema mwaka huu mtapanda miti mitano au 10, sasa yanakuwa ni maneno tu. Ingawa kimbunga kama hicho kinaweza kikapita, lakini kama pana namna ya miti hakiwezi kuwa na nguvu kama hivi inavyokuwa.
Matukio mwaka jana yaliyotokea, yale maafa yale, watu waliokufa vijana wale walikuwa ni familia yangu watatu. Walikuwa watatu.
Nilikuwa mimi ndani, mtoto akaniambia baba, kimbia uje uangalie nje. Nilivyoona, nilivyotoka, nikakuta, nikasimama, nikakuta upepo mkali ulikuja moja kwa moja hapa, majani yalikuwa yanapepea juu, na baada ya hayo majani hii nyumba ikajikaezuliwa.